Alaihi wasallam. Leo biidhnillah tunaingia mlango mwingine ambao unahusiana na nawaqidhul wudu. Babu nawaqidhul wudu. Nawaqidhul wudu, mambo ambayo yanatengua udhu. Katika darsa zilizopita mpaka darsa ya jana tulikuwa tukizungumzia udhu, tukizipitia hadithi ambazo zinazungumzia udhu, lakini kuanzia darsa ya leo hii tutazungumzia au tutazipitia hadithi ambazo zinazungumzia vitenguzi vya udhu. Kwanza, vitenguzi vya udhu maana yake au makusudi yake ni nini? Ni yale mambo ambayo ukiyafanya au yakimtokea mtu basi atalazimika kutawadha tena, udhu wake utakuwa umeishia hapo na atalazimika kutawadha tena endapo atahitaji kufanya zile ibada ambazo zinahitajia lazima awe na udhu. Ulikuwa una udhu, yakikutokea haya ambayo tunakwenda kuyasoma leo hii, maana yake udhu wako utakuwa umeishia hapo, utalazimika kutawadha tena kwa zile ibada ambazo zina lazimu mtu awe na udhu. Hadithi ya kwanza, an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala kana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama ala ahdihi, walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kipindi chake Mtume sallallahu alayhi wasallama, yantadhiruna al-isha, walikuwa baada ya kusali sala ya magharibi wanasubiri sala ya isha. Katika kusubiri kule, hatta tahfiqa ruusuhum, mpaka vichwa vyao vinaelemewa kwa usingizi. Tahfiqu ras ni mtu kuwa ana usingizi mpaka kichwa kikawa kinainama. Kwa hiyo walikuwa wanasubiri swala ya isha baada ya kusali magharibi mpaka vichwa vyao vikawa vinaelemewa na usingizi. Thumma, baada ya hilo kuwatokea, yusalluna, kisha wanasali swala walikuwa wanaisubiri ambayo ni isha, wala yatawaddauna, bila ya kwenda kutawadha tena upya. Akhrajahu Abu Dawud sahahu ad-Daraqutni wasluhu fi Muslim. Maana ya hadithi hii au maelezo haya, hadithi hii inatubainishia kwamba usingizi hautengui udhu. Hao walikuwa baada ya kusali swala ya magharibi wanasubiri ufike muda wa isha wasali ndipo watawanyike, lakini katika kusubiri swala ya isha walikuwa wakisinzia. Kusinzia kwenyewe mpaka vichwa vinaelemewa na usingizi. Unapofika muda wa isha, adhana imeadhiniwa, swala inakimiwa, wanasimama wanasali bila kutawadha tena. Kwa hadithi hii udhu hautenguki kwa mtu kulala. Lakini hadithi imekuwa na maelezo marefu sana. Kwa ufupi wa maelezo hayo ni kwamba usingizi usiokuwa mzito, usingizi mwepesi hautengui udhu. Na wanazuoni wakaelezea ni ule usingizi ambao mtu atakuwa amesinzia hali ya kuwa amekaa, sio kalala kabisa ubavu au kalalia mgongo. Usingizi huo unatengua udhu. Mtu akilala kabisa, kalala ubavu, kalalia mgongo, usingizi huo kwanza hauwi mwepesi. Lakini usingizi ambao unamchukua mtu akiwa amekaa, usingizi huo unakuwa mwepesi. Licha ya kuwa ni mwepesi, mara nyingi hata usingizi wenyewe hauishi. Ukilala hali ya kuwa umekaa, yani unauchosha zaidi mwili kuliko kuupumzisha. Na kwa kuwa unauchosha zaidi mwili kuliko kupumzisha, maana yake usingizi unakuwa ni mwepesi. Sawa sawa umekaa chini au umekaa katika kiti ukawa unasinzia, yani mwili unauchosha zaidi kuliko kuupumzisha. Na usingizi wa namna hii, hata ukiamka utakuta viungo vinauma. Sasa badili ya mwili kuwa umepumzika ukawa katika hali nzuri, lakini usingizi wa namna hii, kadri muda unapokuwa mrefu, basi ndio utakuta mwili unauma. Ulikuwa umekaa chini au umekaa katika kiti.
Kwa hiyo wanasema wanazuoni, usingizi uliokusudiwa hapa ni ule usingizi mwepesi na ule usingizi ambaye mtu amekaa akiwa amekunja nne. Nikisema kunja nne, kama hivi nilivyokaa, kupishanisha miguu. Usingizi huu mtu atakapoamka, kwanza unakuwa ni usingizi mwepesi, lakini udhu wake hautenguki. Na hikma ya ukaaji wa namna hii ni kwamba kama kuna lolote ambalo litamtokea mtu, basi atatambua nini kimetokea kwa ukaaji huu wa kukunja nne, tofauti na akilala ubavu au akilalia mgongo. Unaweza kumtenguka udhu kwa namna nyingine, kwa maana kutoka upepo na wala asihisi wala asisikie. Lakini kwa ukaaji wa kukunja nne, kama kitatoka kitu chochote katika tumbo lake, maana yake upepo hautotoka kwa sauti ndogo, maana yake atashtuka. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat jaat Fatima bint Abi Hubaysh ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalat ya Rasul Allah inni imra'atun ustahab fala athur. Hadithi ambayo imesimuliwa na Bi Aisha, Mwenyezi Mungu amuwie radhi, anasema alikuja Fatima bintu Abi Hubaysh kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiulizia jambo ambalo linamhusu na linamsibu. Faqalat ya Rasulullah inni imra'atun ustahab. Fatima akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni imra'atun, hakika mimi ni mwanamke ambaye ustahab, fala athur, ada yangu ya mwezi imebadilika, si ya siku kadhaa ikaisha, haina mwisho. Sasa ada ya mwezi kwa upande wa kina mama wanapofikia umri wa kuvunja ungo, kuna ada ambayo inawapata kila mwezi, ile inaitwa ni haid. Lakini sasa huyu anasema ustahadha. Sasa hii ni istihadha. Istihadha maana yake damu ile inaendelea, na istihadha ni damu ambayo inaendelea kutoka hata katika muda ambao si kawaida yake. Sasa wasiwasi wake huyu sahabia umejengeka katika neno hili fala athur, sitwahariki. Anajua kabisa akiwa katika ile ada ya kila mwezi ambayo zinakuwa ni siku kadhaa katika mwezi, maanake si tahara. Na akiwa si tahara, kuna baadhi ya ibada haruhusiwi kuzifanya, ikiwemo ibada ya swala. Anakuwa si tahara, maanake hana udhu, haruhusiwi kusali. Sasa kumetokea mabadiliko, anaona haina mwisho, ile damu inaendelea kutoka. Ndio maana anasema fala athur, sitahariki, mimi mwezi mzima damu inaendelea kutoka. Swali lake liko hapa, afa ad'u salata, anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa sitahariki mwezi mzima niache kusali kwa kuwa sina udhu? Na ikiwa ni mwezi mzima, maanake swala kwake ndio basi tena. Hapo ndipo ilipompata ishkali, limemtatiza swala hili. Damu haikatiki, inatoka mfululizo mwezi mzima, ukiwa mwezi mzima maana na unaofuatia na unaofuatia. Sasa wasiwasi wake kwamba swala kwake ndio basi tena. Sasa tumsikie Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu nini? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la, hapana. Anajibu ile swali, je, niache kusali kwa sababu sio msafi, sina udhu? Akasema fala athur, sitahariki, hali hii inaendelea mfululizo, kwa hiyo sina udhu, je, niache kusali? Mtume sallallahu, usiache kusali. Na akambainishia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kinachomtokea si damu ya hedhi, innama dhalika irqun wa laysa bihaidin, kinachokupata ni tatizo, ni mshipa. Irqu ni mshipa, ni tatizo katika matatizo ambayo yanapata baadhi ya akina mama. Kwa hiyo damu hii inatoka katika mshipa, tofauti na damu ile ambayo sasa haruhusiwi kusali. Ile damu ambayo haruhusiwi kusali ni damu ya hedhi, na damu hii inatokana na yai kukomaa na likakosa kurutubishwa, mwisho wa siku yai ile linapasuka, ndio inatoka damu hiyo. Ni swala la kimaumbile. Katika moja ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Bi Aisha, Hadha shay qad katabahu Allahu ala banati Adam, swala hili Mwenyezi Mungu amewaandikia na ndivyo alivyowaumba mabinti wa Adamu wote. Ambaye hana hili, maana yake yeye ndo ana tatizo. Kwa hiyo mwanamke yote akiwa anapata ada yake kila mwezi, huyu ndio yuko salama. Kinyume chake kama hapati, yeye ndio sasa ana tatizo, na ikiwezekana alishughulikie mapema iwezekanavyo, kwa sababu matatizo mengi wanasema ya kiafya, kadri unavyolishughulikia mapema basi linatatuka mapema na kwa urahisi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anambainishia huyu Fatima kwamba damu hii si ile damu ya yai, hii ni damu ya mshipa, kwa hiyo hili ni tatizo. Kwa hiyo damu hii sawa sawa na damu zingine, ni najisi sawa, unaitoharisha unaisafisha damu ile kwa kuwa ni najisi, utaendelea na swala kama kawaida na ibada zingine ambazo haziruhusiwi kwa yule ambaye yupo katika kile kipindi cha hedhi, kama tutakavyokuja kuona ukumbe tutakapofika katika mlango huo. Innama dhalika irqun wa laysa bihaidin, hiyo ni damu inatoka katika mshipa na si damu ya hedhi. Kama nilivyoeleza, damu ya hedhi inatoka katika yai baada ya kukomaa yai, na ni utaratibu wa kawaida kila mwezi nakomaa yai moja au mayai mawili. Likikomaa na kama halitarutubishwa, basi mwisho wa siku linapasuka, ndio inatoka damu. Faidha aqbalat, sasa maelekezo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamueleza huyu mama, na ndio anaelekeza wanawake wote wa umma wa Kiislamu, mtu akipatwa na tatizo hilo afanye nini, baada ya kubainisha kwamba hiyo ni tofauti kabisa na damu hii ya hedhi, hii ni damu nyingine. Utaratibu ukoje sasa? Ni damu na ni najisi. Sasa Mtume akasema fa idha aqbalat haidhatuki, ikikufikia hedhi yako ile ya kawaida, fada'i salata, hapo sasa acha kusali na yale yote ambayo hayatakiwi kuyafanya mtu ambaye yupo katika kipindi hicho. Wa idha adbarat, na ikimalizika sasa hedhi yako, faghsili anki dam, jisafishe tu, kwa maana hiyo damu hiyo ni najisi, isafishe kama ilikuwa damu nyingine. Thumma salli, kisha uendelee na swala. Kwa hiyo hadithi hii imebainisha kwa wale akina mama ambao wana tatizo hilo la kupata damu mfululizo tofauti na zile siku zao za kawaida, kwamba damu hiyo si damu ya hedhi bali ni damu nyingine. Na katika kulifafanua hili wanazuoni wakasema kwamba katika kutofautisha damu ya hedhi na damu hii ambayo ni ya tatizo la kiafya, wanasema ziko namna mbili za kutofautisha. Namna ya kwanza ni yeye mwenyewe muhusika kujua ada yake ilikuwa ni siku ngapi kabla hajapatwa na tatizo hilo. Kama alikuwa anajua ada yake ni siku 3, siku 4, siku 5, siku 7, ambayo ndio wengi wao ni siku 7. Kama alikuwa analijua hilo, basi zitakapokwisha hizo siku 7 au ambazo ni kawaida yake, au siku 4 au siku 5 ambazo ni kawaida yake, inayoendelea kutoka maana yake itakuwa ni damu hii sasa ya aina ya pili. Ata si tu kuruhusiwa, bali atawajibika kusali na kufanya ibada zingine kama kawaida. Ataisafisha kama najisi nyingine, lakini ataendelea na swala. Tofauti na anapokuwa katika kipindi cha hedhi, kusali kwake si tu kwamba haruhusiwi, bali ni haramu. Haramu kwake kusali, na hata akisali sala hiyo ni batili. Tukisema haramu, maana yake akifanya la haramu anapata dhambi akiwa katika kile kipindi cha hedhi ya kawaida. Hiyo ni namna ya kwanza ya kuzitofautisha damu hizi. Kama alikuwa anajua siku za ada yake ya kawaida ni siku ngapi. Namna nyingine ya pili, zinatofautiana, anaweza kutofautisha. Tukifika katika mlango unaohusiana na damu ya hedhi, inshallah itaelezwa kwa marefu na mapana kwamba ipo tofauti kabisa na damu nyingine, ipo tofauti kwa muonekano, rangi, ipo tofauti kwa uzito, ipo tofauti kwa harufu. Kwa hiyo inatofautiana kabisa na damu zingine. Kwa nasema anaweza akatumia njia hizi mbili. Ya kwanza, kujua idadi ya siku alizokuwa anakwenda ada yake kama kawaida. Hilo halikuwezekana kwake, ilikuwa inabadilika badilika. Basi ni njia ya pili kwamba damu zenyewe zinatofautiana. Kwa hiyo tunachojifunza kingine kupitia hadithi hii, kwa kuwa mlango wenyewe unazungumzia vitenguzi vya udhu, kwamba sawa sawa iwe ni damu ya hedhi au iwe damu ya istihadha, udhu unatenguka. Udhu unatenguka.
Isipokuwa tu kama ni katika damu ya istihadha, atajisafisha na kutawadha na kusali kama kawaida. Ile damu ya hedhi mpaka itabidi asubiri mpaka itakapokuwa imeisha, ambayo ni jambo maarufu kwa wakina mama wanalijua, kuanza na kumalizika. Baada ya hapo ndipo atakapoanza kusali. Wa an Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala kuntu rajulan madha faamartu al-Miqdada an yas'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ali bin Abi Talib anasema nilikuwa ni mtu ambaye nina tatizo la madhi. Tulisoma kule nyuma madhi. Madha maana ni mtu ambaye anatokwa na madhi mara kwa mara. Tulielezea vitu vitatu: madhi, wadii na manii. Kasema manii peke yake si najisi, lakini madhi na wadii ni najisi. Na tukaeleza kwa kirefu kabisa madhi ni nini. Madhi ni maji meupe yanayovutika, yanafanana na mtu mwenye tatizo la mafua mepesi, yanafanana na mafua hayo. Yanatoka wakati gani? Yanamtoka mtu anapofikiria, anapoleta fikra za tendo la unyumba, tendo la ndoa, au anapokaribia kulifanya tendo hilo, ndipo yanapomtoka haya madhi, na ni najisi. Sasa inawezekana mtu ikawa ni tatizo lake ni ugonjwa tu, kama anavyosimulia Ali bin Abi Talib, anasema nilikuwa nina tatizo hilo, maana sasa ni tatizo, ni ugonjwa. Sasa Ali bin Abi Talib akasema fa amartu, nikamwamrisha, akamwamrisha sahaba mmoja akiitwa Miqdad an yasala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akamuulizie kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini ameshindwa Ali bin Abi Talib yeye mwenyewe kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tutambue na tukumbuke ya kwamba Ali bin Abi Talib ameoa moja kati ya mabinti zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Fatima. Kwa hiyo mbali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtoto baba yake mdogo, ni mtoto ami yake, ndugu yake, na ni mtume, lakini ni mkwe wake. Kwa hiyo akaona, swali ninamuulizaje mkwe? Mimi nina tatizo kama hili. Akaona haya kidogo Ali bin Abi Talib, ndio maana akamwagiza sahaba mwingine akamuulizie swali hili. Fasalahu. Kwa hiyo Miqdad radhiallahu anhu akaliuliza swali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fihi alwudu, kwa kutokwa na madhi mara kwa mara, huyu atawajibika kutawadha, atawajibika kutawadha. Muttafaqu alayhi wal lafzu lil-Bukhari. Faida tunayoipata katika hadithi hii ni kwamba kile kitendo cha kutoka madhi, udhu unatenguka. Udhu unatenguka, anawajibika kutawadha, lakini hawajibiki kuoga. Kinachowajibisha kuoga ni manii na sio madhi. Madhi haimwajibishi mtu kuoga, bali anawajibika kutawadha, udhu unakuwa umetenguka. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama qabbala ba'da nisaihi thumma kharaja ila as-salah wa lam yatawadda. Akhrajahu Ahmad wa dha'afahu al-Bukhari. Hadithi ambayo imesimuliwa na Bi Aisha, Mwenyezi Mungu amuwe radhi, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama qabbala ba'da nisaihi, alimbusu moja kati ya wake zake, thumma kharaja ila sala, kisha akatoka kwenda kusali, wala yatawadda, wala kutawadha. Mafuhumu ya hadithi hii ni kwamba kumgusa mwanamke ambaye unaruhusiwa kumwoa, udhu hautenguki. Kwa hadithi hii, kamgusa mmoja kati ya wake zake, maana yake si tu anaruhusiwa kumwoa, bali tayari ni mke wake. Kwa hadithi hii maana yake udhu hautenguki. Akhrajahu Ahmad wa dha'afahu al-Bukhari, lakini Imam Bukhari akasema kuwa hadithi hiyo ni dhaifu. Wanazuoni wamekuwa na maelezo marefu kuhusiana na hadithi hii, wakilinganisha na ile aya ambayo inazungumzia Baadhi ya vitenguzi vya udhu, na hasa hasa pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au lamastumun nisa, au lamastum. Maelezo yamekuwa ni marefu sana mpaka ikafikia kuonyesha tofauti kwamba kuna tofauti kati ya lamsu na lamastum, lamastum na lamastum. Lamsum kugusa, hii lamastum hii ina maana nyingine zaidi. Kuna baadhi ya wanazuoni ambao wamesema hii au lamastumun nisa maana yake au mmekutana kimwili na sio lamsi ya kugusa. Lakini lipo kundi la wanazuoni ambao wanasema lamsu kwa maana hiyo hiyo ya kugusa, akiwemo Imam Shafi kwamba ukimgusa tu mwanamke ambaye ni ajnabia, ajnabia maana yake yule ambaye sheria inakuruhusu wewe kumuoa, basi udhu wako unatenguka. Tofauti ni kwamba ukimgusa mwanamke ambaye sheria haikuruhusu kumuoa, basi udhu wako hautenguki. Yule ambaye humruhusu kumuoa, kuanzia mama, dada, bibi, mama mdogo, shangazi, hawa wote kwa kuwa sheria haikuruhusu kuwaoa, basi ukiwagusa udhu wako unakuwa bado upo. Shaka ipo hapa, yule ambaye unaruhusiwa kumuoa, je, udhu unatenguka? Kwa hadithi hii inaonyesha udhu hautenguki. Mtume sallallahu alaihi wasallam amembusu mmoja kati ya wake zake na akatoka kwenda kusali bila ya kutawadha, lakini hadithi hii tunaona Imam Bukhari anasema ni dhaifu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha wajada ahadukum fi batnihi shay'an fa ashkala alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yeyote kati yenu atakapohisi jambo katika tumbo lake, tumbo linamsumbua, tumbo linamunguruma, fa ashkala alayhi, ikamtatiza, akharaja minhu shay'un am la, katika kuunguruma kule tumbo, je, upepo umetoka au la? Shay yenyewe inakusudiwa hapa ni upepo. Je, upepo umemtoka au la? Fala yakhrujanna min almasjid, bas asitoke, hatta yasma sautan au yajida rihan, mpaka asikie sauti ya huo upepo. Katika hadithi hii tunachojifunza ni kwamba kutoka upepo udhu unatenguka. Kinachozungumzwa hapa, hana uhakika, ashkala imemtatiza, umetoka au kutoka. Ndio mtu anasema basi aendelee na swala yake, asitoke tu kwa shaka na wasiwasi mpaka awe na uhakika. Aliposema hata yasma, mpaka asikie kwa masikio yake, maana yake kujiridhisha, nilichosikia ni kweli, au harufu, kumbe ni kweli, nilikuwa na wasiwasi lakini mbona na harufu imebadilika. Hapa si shaka tena, bali na upepo umetoka, ima kwa kusikia sauti au kwa kupata harufu. Kwa maelezo haya, maana yake kama upepo kweli umetoka, upepo ni moja kati ya vitenguzi vya udhu, na mlango wenyewe unazungumzia vitenguzi vya udhu. Maelezo ya hadithi ni pale tu mtu anapokuwa na shaka na wasiwasi, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asitoke. Kuna kaida moja, kanuni moja ya kiusuli inasema al-yaqinu la yazulu bishak, yakini haiondoshwi na shaka. Huyu ana wasiwasi, ana shaka na hana uhakika. Shaka haiondoshi kitu ambacho kina uhakika. Uhakika aliokuwa nao ni kwamba ametawadha na udhu, hilo hana shaka. Ametoka kutawadha, ameingia msikitini, udhu anao. Akiwa anaendelea na swala akahisi kitu katika tumbo lake mpaka akadhani na upepo umetoka, lakini kama sina uhakika, mbona sijasikia vizuri. Harufu ikibadilika, kweli maana amepata uhakika sasa. Kwa hiyo yakini ni kwamba ana udhu. Hii ya kudhani kwamba huenda upepo umetoka au hujatoka, hii sasa ni shaka, na shaka haiondoi yakini, kwa sababu yakini aqwa min ashak, yakini ina nguvu zaidi kuliko shaka. Fala yakhrujanna min almasjidi, basi asitoke msikitini, hata yasmaa sautan, mpaka asikie hasa sauti kwa masikio yake, au yajid rihan, au apate harufu, kwamba na harufu nayo imebadilika. Maana yake hapo itakuwa si shaka tena, bali itakuwa ana uhakika na ana yaqini. Wa an Talq bin Ali radiyallahu anhu qala qala rajulun masastu dhakari Au qala ar-rajulu yamassu dhakarahu fi salah alayhi alwudu, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la. Qala rajulun, mtu mmoja ima alisema mwenyewe, masastu dhakari, nimegusa kiungo changu cha kiume. Au qala, au sema ar-rajulu yamassu dhakarahu, mtu akigusa kiungo chake cha kiume hali ya kuwa ana udhu ndani ya swala, alayhi alwudu, je anawajibika kutawadha? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la, hawajibiki kutawadha. Kwa hiyo kwa hadithi hii inaonyesha mtu kushika, kugusa sehemu zake za siri, udhu hautenguki kwa hadithi hii, lakini zipo hadithi nyingine zinakuja. Kwa hadithi hii inaonyesha udhu hautenguki. Mtume akaendelea kusema innama huwa bad'atun mink, hicho ni kiungo tu kama ilivyokuwa viungo vingine. Kwani ukishika pua udhu unatenguka? Kwani ukishika sikio udhu unatenguka? Ukishika mguu udhu unatenguka? Kwa hicho ni kiungo kama viungo vingine. Lakini ndivyo kweli, ni kiungo kama viungo vingine. Sikio lako mtu akiliona kuna tatizo, akiona pua, lakini akiona hicho. Haya. Wan Busra, hadithi inayofuatia sasa ina maelezo tofauti na hii iliyotangulia. Hadithi ambayo imesimuliwa na Busra binti Safwan anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man massa dhakarahu falyatawadda, atakayegusa au kushika kiungo chake cha kiume na atawadhe. Hadithi inasema ni kiungo kama viungo vingine. Hadithi inasema ukishika bwana utawadhe, kwamba hicho tofauti tofauti kabisa na pua na sikio. Kwa kushika sehemu zake za siri mtu anatakiwa kutawadha. Akhrajahu al-khamsa wa sahahu at-Tirmidhi wa Ibn Hibban wa qala al-Bukhari huwa asahhu shay'in fi hadha al-bab. Imam Bukhari akasema hadithi hii ni sahihi zaidi katika mlango huu, kwa maana ile inayosema hautenguki na hii inasema unatenguka huko. Hadithi zote ni mbili ni sahihi, lakini hii ni sahihi zaidi. Imam Bukhari anasema hii ni sahihi zaidi. Ile inayosema udhu hautenguki ni sahihi, lakini hii asahu ni sahihi zaidi, na inamfanya mtu asiwe na shaka tena na wasiwasi, na ndio bora zaidi kuliko akasema ninachukua ile hadithi ambayo inasema hautenguki, lakini inawezekana ukawa unatenguka, maana sasa una wasiwasi, lakini ukirudia kutawadha wasiwasi umeondoka, huna wasiwasi tena, kuliko ukaamua sitawadhi kwa hadithi ile ya kwanza, lakini bado ukawa una shaka shaka. Ukitawadha shaka imeondoka. Ndio maana Imam Bukhari anasema hadithi hii ni sahihi zaidi katika mlango huu au katika maudhui hii, kwa maana mtu akishika au kigusa sehemu zake za siri kwa mkono, maelezo waliotoa wanazuoni ni kwamba akishika kwa mkono wake tena sehemu hii ya ndani, bibatinil kaf, hii sehemu ilikuwa nyeupe, ukishika basi udhu wako unakuwa umetenguka, ukishika ukigusa sehemu za siri. Na ni kwa wote, wanawake na wanaume. Hadithi hii iliyotajwa hapa imetaja mwanaume, lakini hata wanawake pia vile vile kwa kushika sehemu zao za siri pia vile vile udhu unakuwa umetenguka, wanawajibika kutawadha tena, kuendelea na ibada zingine ambazo zinalazimu mtu awe na udhu. Hadithi yetu ya mwisho kwa leo hii ambayo pia vile vile imesimuliwa na Bi Aisha radhiallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man asabahu qai'un au ru'afun au qalsun. Hii ni qalsun, lamu ikiwa ina sukuna, au qalasun, lamu ikiwa ina fatha, au madhiyun. Mtume anasema yeyote yule atakayepatwa na matapishi, manake akatapika, au ruafu, au damu kutoka puani, au qalsun, au kucheua. Kucheua tofauti na kutapika. Kucheua kwanza inakuwa ni kiwango kidogo. Au madhiyun, au akatokwa na madhii, falyansarif, kama alikuwa kwenye swala basi atoke katika swala. Ulikuwa katika swala toka matapishi au damu zikaanza kutoka puani au macheuzi Au madhi, upo katika swala ukahisi kabisa ametoka madhi, falyansarif, basi atoke katika swala, falyatawadda, na akatawadhe, thumma, baada ya kutawadha, kisha liyabni ala salatihi, aendelee na swala yake pale alipoishia. Harakati ngapi hizo? Ametoka, amekwenda, ametawadha, na kama alimdondokea sehemu yoyote ni matapishi au damu zilikuwa zinatoka puani zikadondokea kwenye nguo, maana yake azisafisha, maana ni najisi. Kasafisha najisi iliyotoka, lakini akarudia tena kutawadha. Mtume anasema aje aendelee pale alipokuwa ameishia. Wa huwa fi dhalika la yatakallam, kwa sharti moja ameweka, amefanya yote haya hakuongea, basi aendelee pale pale alipoishia na si anaanza mwanzo. Akhrajahu Ibn Majah wa dha'afahu Ahmad wa ghayruhu, lakini Imam Ahmad na maimamu wengine wakisema hadithi hiyo ni dhaifu. Pametajwa vitu kadha hapa: qaiu, matapishi; ruafu, damu kutoka puani; na qalasun, macheuzi, au madhiyu au madhii. Hivi vyote kwa ujumla wake ni najisi, vyenyewe ni najisi. Hapo hakuna ikhtilafu yetu kwamba vitu vyote vilivyotajwa hapa ni najisi. Ikhtilafu imekuja katika kutoka. Je, mtu akiwa na udhu damu ikatoka, iwe puani au pata jeraha sehemu yote, damu ikamtoka, udhu umetenguka? Wanazuoni wengine wanasema udhu hujatenguka, lakini madhhabu Imam Abu Hanifa anasema udhu umetenguka. Kwa hiyo ukiwa na udhu damu ikakutoka sehemu yoyote ile, maana yake mfano ulikuwa na udhu afu ukang'oa jino, kwa kung'oa jino tu udhu umetenguka kwa madhhabu ya Hanafi, udhu umetenguka kwa kung'oa jino. Una udhu ukakamua jipu, jipu limetoka na usaha, usaha ni najisi, lakini ikatoka na damu, udhu umetenguka kwa madhhabu ya Hanafi. Lakini kwa madhhabu ya Shafi udhu haujatenguka kwa kutoka damu, labda damu hiyo itoke katika moja ya sehemu za siri, hapo udhu unatenguka. Chochote kinachotoka katika sehemu za siri, sasa njia haja kubwa au njia haja ndogo, kinatengua udhu. Chochote, iwe ni haja yenyewe kubwa au ndogo, iwe ni damu, au mtu ana tatizo la tumbo, ana minyoo, katoka yule mdudu mwenyewe minyoo, kule kile kitendo cha kutoka, udhu umetenguka. Chochote kinachotoka kati ya moja ya njia mbili, haja kubwa au haja ndogo, kitakachotoka kinafanya udhu utenguke. Kwa hiyo hivi vilivyotaja hapa kwa itifaki ya wanazuoni vyote ni najisi, ila tu ikhtilafu imekuja. Je, vinatengua udhu vyote? Kutoka damu hakutengui udhu, la isipokuwa katika sehemu siri ndio udhu utakuwa umetenguka. Kutapika pia vivyo kuna ikhtilafu kati ya wanazuoni kwamba udhu hautenguki kwa kutapika, japokuwa matapishi yenyewe ni najisi, lakini macheuzi pia vivyo ni najisi, lakini kwa mtu kucheua udhu unakuwa haujatenguka, isipokuwa ile macheuzi ni najisi. Madhi ni najisi, na kule kutoka kwake udhu unatenguka, kwa sababu tumesema chochote kinachotoka katika moja ya njia mbili, njia haja kubwa au haja ndogo, basi ni najisi, na madhi yanatoka huko. Si najisi tu, bali udhu umetenguka. Madhi yanatoka huko, kwa hiyo udhu unakuwa umetenguka. Kwa leo tutaishia hapa, ambayo ni hadithi ya 8. Tumesoma tu baadhi ya vitenguzi vya udhu. Katika darasa linalofuata tutaendelea kuzungumzia vitenguzi vya udhu, lakini baada ya hapo tutaangalia mambo ambayo hayatengui udhu. Viko vitu vingine tunadhani kwamba vinatengua udhu, lakini kumbe uhalisia hata udhu hautenguki. Na vingine tulidhani kuwa havitengui udhu, kumbe udhu unatenguka, kama tulivyoona swala zima la usingizi, mtu akalala ubavu, hapo udhu unatenguka. Isipokuwa labda yule ambaye amelala usingizi mwepesi kwa akiwa amekaa, na hasa hasa akiwa amekaa amekunja nne, udhu wake hautenguki. Na wanazuoni wanasema kinachotengua udhu si ule usingizi wenyewe, usingizi hautengui udhu, lakini ni kwamba mtu anapokuwa amelala inadhaniwa kwamba udhu wake unaweza ukatenguka na yeye asijue, na hasa hasa akiwa amelala, hasa kalala ubavu au kalalia tumbo au kalalia mgongo, hapo udhu unaweza kumtenguka na asisikie wala asisi chochote kile, tofauti na akilala amekunja nne, amekaa amekunja nne, Kama udhu unadhaniwa kutoka kwa upepo, basi mara nyingi huwa hautoki kwa sauti ya chini akiwa amekaa amekunja nne, sauti itakuwa ni kubwa na atashtuka. Kwa hiyo kinachotengua udhu si ule usingizi wenyewe, bali usingizi unadhaniwa kwamba yanaweza akamtokea mtu mambo ambayo asijue akiwa amelala. Hili ndio kubwa linalofanya tuseme sasa usingizi, mtu akiwa usingizini udhu wake inawezekana ukawa haupo. Akilala mtu akiamka, basi ni vizuri akatawadha.